Bwana, tuko Mbezi Beach tena kumfuata George Ambangile, moja kati ya wachambuzi wakubwa wa soka Tanzania kwa sasa, ambaye anafanya vizuri zaidi akilichambua na kulinyembua soka au kabumbu. Sasa tumemtimbia kupiga naye story kuhusiana na masuala ya makocha wazawa, lakini pia kuhusiana na masuala yote ambayo yanaendelea sasa hivi nchini. Mimi naitwa Ball Dancer, boya mwanangu Inos Town, nyuma ya kamera, twenzetu twende twende twenze. Mambo vipi Ambangile?
Shwari kabisa, kwema.
Safi kwema.
Kwema kabisa.
Bwana, tunafahamu kombe la dunia linakuja na kombe la dunia ndio mashindano ya juu kabisa kati ya mashindano yote, na hakuna kocha wa kigeni aliyewahi twaa kombe la dunia. Na hii nataka nikuulize swali kuhusiana na nafasi ya makocha wazawa. Sasa hivi Simba wanatafuta kocha, lakini pia tunaona timu yetu ya taifa ya Tanzania namna ambavyo ina struggle, na wewe pia nafahamu una hiyo moment ya kuelekea kwa kocha. Nafasi ya kocha wetu makocha wetu wazawa iko wapi, ama nini ambako wanakosea mpaka tunakuwa hatuwaamini?
Hakuna uchawi, kocha ni ukiacha kipaji lakini pia inatakiwa usome. Kwa sababu mpira unaendeshwa pia na kanuni zake. Ili uwe kocha mkuu unahitaji leseni fulani. Ukifika hiyo leseni unatakiwa kocha mkuu. Makocha wetu wengi hawajafikia hizo leseni za kuwa kocha mkuu. Lakini pia ni uwezo. Mimi siamini kama kuna timu ambayo haitamani kuwa na kocha mwenye uwezo. Ukiwa na uwezo unakuwa kocha mkuu.
Sawa, wewe katika Tanzania inani labda pengine unamuona ana vigezo na tukimpa jahazi la kuiongoza timu ya taifa anaweza akatufikisha tunakohitaji?
Makocha wenye vipaji wako wengi na kazi zao zinaonekana, lakini jukumu la kusema nani anaweza akafanya vizuri, nafikiri hiyo inakuwa ni kama kucheza kamari, kwa sababu tunashuhudia hata duniani kote. Unaweza ukapata kocha ambaye unamuona huyu ni mzuri, ukampa timu fulani na asifanye vizuri. Kwa bahati mbaya ndio ilivyo, kocha na wachezaji ndio iko hivyo. Yaani huwezi ukatabiri kesho yake. Yaani kama saizi unaweza hata ukamtaja labda Pep Guardiola ukasema yule kocha mzuri yule, mzuri sana, naomba nimpe klabu fulani, alafu mambo yasiende kama unavyohitaji wewe. Inatokea licha ya kwamba asilimia za yeye kufanya vizuri na vibaya, nafikiri asilimia za kufanya vizuri ni kubwa kuliko vibaya, lakini hakuna garantii kwamba 100% atafanya vizuri. Kwa hata makocha wa ambao wanasema nani anaweza kafaa, huwezi jua. Naweza nikamtajia Charles Boniface Mkwasa afu ukashangaa ambaye atakayefanya vizuri labda ni Bakari Shime. Naweza nikasema Bakari Shime labda Amininje, nasema Amininje Oscar Mirambo, nasema Oscar Mirambo Selemani Matola. Kwa hujui nani ambaye anaweza labda akafanya vizuri kwa kazi hiyo. Na kufanya vizuri inahitaji quality ya kocha na quality ya wachezaji na mazingira kiujumla ya uandaaji wa wachezaji. Sio tu kocha peke yake au wachezaji peke yake, ni kila kitu lazima kiwe katika misingi ambayo inayostahili ili kocha afanye vizuri.
Sio kwamba hatuwaamini, labda pengine trust ni ndogo, ndio maana inapelekea wao kwa sababu mtu asipokuamini maana yake hata wewe ufinyu wako wa kazi kidogo unakuwa finyu.
Nafikiri kuaminiwa pia inatokana na kazi unayoifanya. Kazi zinaonekana. Uzuri mchezo wa mpira wa miguu hauchezwi chumbani, unachezwa hadharani, kila mtu anaona. Mifano tu rahisi ipo tu. Kuna makocha ambao wa kigeni wamekuja Tanzania na wamekuja Tanzania hawajaanza kufundisha timu kubwa, wamefundisha timu hizi hizi ndogo tu na kazi zao zimeonekana, watu wamewachukua. Francis Baraza amekuja hapa Mkenya, amekuja hapa kafundisha Biashara, tuliona kazi aliyoifanya Biashara. Sasa hivi uko Kagera, unaona Kagera jinsi ilivyo. Alikuja Thierry Hitimana na Mungo, umeona kazi ambayo alifanyaga na Mungo mpaka akaenda kucheza kombe ya shirikisho barani Afrika, mpaka akachukuliwa Simba kwa kocha msaidizi, na sasa hivi anaifundisha KMC. Wapo makocha ambao hata kuna yule Hiririmana alikujaga hapa alifundishaga wakati fulani Lipuli kidogo. Kwa makocha ama kocha wa Mbeya City Matias Lule, umeona kazi aliyoifanya Mbeya City. Kwa makocha ambao wanakuja kazi unaiona. Kuna kipindi Meki mbona tulimwona ni kocha mzuri sana, alifanya kazi nzuri Kagera. Kwa sio kwamba tuamini, tunataka tuione kazi yako pale unaifanya, kwa sababu timu tutaiona inavyocheza. Sasa hivi Francis Baraza naamini akiondoka Kagera, kuna timu ambazo zingine zitamhitaji, zitamchukua. Ni kama vile ilivyokuwa mwenzake yule Mkenya Moses Odhiambo. Baada ya kuondoka Biashara, Odhiambo kaichukua Biashara, akafundisha pale kidogo, kwa vizuri, kaenda Prison. Sasa hivi inaonekana kama kuna kila dalili labda anaweza kaifanya Prison ibaki. Kwa hiyo wapo hata makocha wa kizao ambao wanafanya kazi vizuri.
Issue ya kuajiriwa na kupewa nafasi hiyo ni issue nyingine tena, lakini watu lazima waone kazi yako pale unapofanya.
Unapiga pindi sasa hivi kwenye ukocha, labda pengine nafasi ya tunaweza tukakuona wapi? Tunaweza tusikuone tena huko kwenye uchambuzi, tukaja kuona umesimama pale na kipara chako?
Nafikiri watu wakiwa wanasoma kozi za coaching sio lazima tu labda uwe kocha peke yake. Kuna nafasi nyingi sana ambazo zitakuwa zinahitaji taaluma yako. Kwa mfano umeona hata Oscar Mirambo ni kocha, lakini kazi anayoifanya ni technical director.
Utamani?
Well, kitachokuja bado sijaamua, lakini kitachokuja mbele huwezi kujua. Unaweza ukaja labda mkurugenzi wa michezo, mkurugenzi wa ufundi, CEO somewhere, ukawa labda scout somewhere, wakala somewhere, yani ambacho kitakuja baadaye kufunguka hapo mbele ukishakuwa unafanya kozi. Naweza nikaja kuwa kocha chochote. Sijafunga mlango zaidi eti kuwa kocha tu kocha. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Naweza nikawa mtu labda wa sport talent, watu fulani, taasisi fulani imekuajiri kwamba bwana, tunaomba wewe uwe unatutafutia wachezaji. Una sport talent labda wa miaka 17 mpaka 20 all over the continent, bara zima bwana, bara sisi tutakuwa tunakufund, nenda Zimbabwe, nenda wapi, nenda Zambia, nenda wapi, sisi tunataka tu tuone talent, wachezaji wa profile ya namna hii. Na hiyo inahitaji uwezo wako labda wa coaching, kwa sababu utakuwa unamwangalia mchezaji wewe kama kocha, yule mchezaji umeona hapo perform, utakuwa unamwangalia tu labda kama mtu tu wa kawaida. Kama kocha maana yake unajua mchezaji anavyojiandaa uwanjani, anavyocheza, akiwa na mpira anafanya nini, bila mpira anafanya vipi, application uwanjani anavyojituma anafanya vipi. Kwa hiyo unaona kabisa huyu mchezaji ana fit profile ya taasisi fulani walionituma, kwa hiyo mimi nakuwa nawapa. Kwa hiyo sio lazima uwe kocha, ukisomea coaching kuna eneo kubwa pana sana la kufanyia kazi.
Mnauongelea sana mpira wa miguu Tanzania na mmekuwa na mchango mkubwa kama wachambuzi, wadau wa soka. Vipi mnaona maoni yenu yanafanyiwa kazi vilivyo ama inavyopaswa na shirikisho la soka Tanzania?
Maoni unajua ni mengi na changamoto ambazo tunazo ni nyingi sana. Kwa bahati mbaya mimi siamini kwamba mpira wa Tanzania solution yake ni TFF peke yake. Nafikiri kuna nchi ambazo solution yao ya mpira ni kwenye mashirikisho, nchi ambazo zimepiga hatua, zile G8 zote, Germans wapi huko, hizo zimepiga hatua. Hata barani Afrika, Misri, Afrika Kusini, Morocco, Algeria zimeshapiga hatua. Kwa hiyo wakasema labda shirikisho ama chama cha soka wanaweza kumudu. Kwa nchi yetu sisi tunahitaji shirikisho, wamepewa tu ile dhamana, lakini taifa kiujumla, shirikisho wanahitaji msaada, wanahitaji msaada kila sehemu. Peke yao, yani tukisema tuwakabidhi peke yao bwana, boom bwana, nyewe ndio inabidi mtufanyie mpango soka letu liwe, tunajidanganya, peke yao hawawezi. Hili ni jukumu la taifa kiujumla. Kwa hiyo maoni tunayoyatoa kwa wao kuyafanyia kazi inategemea na wenyewe wako wapi. Sisi nimeweza nikatoa maoni tu, lakini je, ninajua bajeti yao inaruhusu kiasi gani, na ninajua wenyewe wamefikia sehemu gani. Kwa hiyo kuna maoni ambayo wanachukua, of course wanafanyia kazi, kwa sababu hawa watu ni binadamu kama sisi, tunawasiliana nao na kutoka kupigia simu, bwana, kile ulichokisema kile kina mantiki, nafikiri nitakiwasilisha sehemu fulani ili tukifanyia kazi. Kwa hiyo yes, kuna maoni wanayachukua, na ndio maana hata wakati kila msimu ukiisha, especially bodi ya ligi huwa wanakaribisha maoni kuhusu kanuni. Bwana, msimu ule bwana tulikuwa na kanuni hii na hii. Ehe, msimu huu itakuwaje? Kanuni mnataka iwe vipi? Tunafanyaje? Nafikiri hata msimu huu ukiisha watafungua tena mlango huo wa maoni. Kanuni ipi ambayo mlikuwa mnaiona labda haikuwa rafiki sana katika ligi yetu? Kwa hata wao pia wanachukua hayo maoni na hizo changamoto wanazifanyia kazi.
Bodi ya ligi ilikuwa tatizo ama tunasema bado ina madhaifu. Mwaka huu vipi, imekufurahisha bodi ya ligi katika msimu huu?
Nafikiri sio tu bodi ya ligi ya mpira hapa Tanzania. Siamini kama kuna bodi ya ligi katika ligi yoyote duniani ambayo inafanya kazi afu hakuna malalamiko. Sijawahi kuiona hiyo. Haipo. Hata Premier League Uingereza ambayo tunasema the best league in the world, bao pia nao kuna malalamiko yao. Makocha wanalalamikia mpaka fixtures, ratiba. Kwa nini mimi unanipangia ratiba hivi, yule umempangia vile? Malalamiko hayawezi kuisha. Tunachohitaji tu ni kwamba labda yapungue, watu wanazidi kuboresha, kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo ambao endelevu, kila siku na mahitaji mapya yanaendelea. Kwa changamoto lazima ukabiliane nazo, zinakuja changamoto mpya. Zingekuwa ni zile zile inakuwa ni rahisi sana, lakini leo itakuja changamoto mpya ile, kesho itakuja hii, kesho kutwa itakuja hii.
Kwa kuna muda lazima tuwe na mpaka wetu wa kuongea. Kuna muda huwa tunaongea sana kwa sababu tuna vipaza sauti, ama tunaandika sana kwa sababu tuna kalamu. Lakini muda mwingine lazima tuvae viatu vyao wale, afu jiulize wewe mwenyewe ungekuwa katika viatu vyao ungefanyaje ile.
Hivyo ukivaa kiatu kimojawapo, labda ukiwa pale, kitu gani unaweza ukifanyia mabadiliko ambacho wewe unaona kinakukera sana?
Vipo vingi ambavyo kuvibadilisha navyo, hata mimi mwenyewe naweza nikakaa pale alafu mtu atasema George umeshindwa. Sio rahisi, mimi binafsi naelewa sio rahisi. Na uangalia mpira wetu ulipo, afu sio rahisi vile kukaa na mimi kusema mimi ningekuwa pale kile na kile ningebadilisha. Are you sure kwa jinsi mazingira yetu ya nchi yalivyo? Kwa sababu kabla ya kusema unaweza kubadilisha, angalia pia na mazingira yetu ya taifa. Yaani unabadilisha vipi? Kuna watu wanaweza wakapigia kelele, ah bwana club licensing haifanyi kazi. Shirikisho anashindwa kushikilia hii mambo ya leseni ya vilabu kwamba lazima uwe na under 20, lazima uwe na kiwanja chako, lazima uwe na bla bla. Mazingira ya taifa. Viwanja vyetu vyenyewe tu vingi ni mali ya chama. Asilimia kubwa. Haya, timu tu ya kwanza kuhudumia ni tatizo. Under 20 utaweza? Maana under 20 iko kwenye club ya licensing. Haya, mimi niseme, mimi ningekuwa pale rais club ya licensing ningeishikilia. Mazingira je? Ukisema ushikilie club ya licensing unaweza ukapata timu moja tu ama mbili au tatu. Azam wanajitosheleza. Wengine hapa utatokea huku, utapitia huku. Kwa hiyo lazima ufanye kazi.
Azam wanajitosheleza.
Azam wa club licensing wenyewe wanaweza wakafanya na kiwanja chao na viwanja vya mazoezi.
Hawa wawili hawawezi.
Wewe si unaona na changamoto wanazopitia? Yanga mpaka saa hizi si wanatumia Avic Town. Kwa kweli Simba wana hiyo Bunju, yes. Lakini bado kuna sehemu nyingine bado kuna magap. Kwa hiyo timu nyingi unaweza kupata labda ligi ya timu tatu maybe.
Wakikamilisha mabadiliko ambayo wapo katika mchakato, wanaweza wakafanikisha hayo.
Umeona kwa swali lako hilo, maana yake umelenga Simba. Vipi
Sio Simba tu, hata Yanga pia wana mabadiliko,
haya, umelenga Simba Yanga. Haya, vipi kuhusu biashara? Vipi kuhusu Tanzania Prisons? Vipi kuhusu Kagera? Vipi kuhusu Mtibwa? Vipi kuhusu Coast? Vipi kuhusu Geita Gold? Tuna uhakika wowote wako hivyo? Matokeo yake basi tuanzishe ligi tu ya timu tatu.
kitu ambacho hakiwezekani.
Kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo lazima tufanye kazi kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Haimaanishi kwamba wafanye kazi vibaya, bali wafanye kazi wajitahidi kulingana na mazingira jinsi yalivyo. Sasa hivi mtu ananiambia chukua fomu wania pale, naambia vile viatu vile vya Almas Kasongo na Karia, mi kwa kweli siviwezi.
Basi baada ya miaka 4 huviwezi tena.
Tunahitaji more than 4 years katika taifa letu. Huo ndio ukweli. Na ndio maana hata mimi huwa napataga tabu hata kuwasema wachezaji wetu, kwa sababu najua wanapotokea. Yaani najua wanapotokea wachezaji wetu wengi. Mimi mwenyewe wengine nimecheza nao mpira. Unamkuta mwaka mmoja kwenye Kichangani, mwaka wa pili umemkuta labda katika klabu moja hapo mfano KMC, watatu unamkuta Simba, wanne unamkuta national team. Angalia hiyo pathway yake, amepitia katika misingi ipi ya soka. Wachezaji wetu wengi sana, mimi nikikaga nikiona yule mchezaji anazingua na wasikilizaga watu afa asema umemtengeneza yule. Yaani mpaka unasema anazingua yule mchezaji umemtengeneza. Yaani umemtengeneza wapi? Umetumia resources zipi kumtengeneza yule mchezaji mpaka ukasema anakuzingua? Leo hii England wakisema Mason Mount unazingua, Bukayo Saka unazingua. Wanajua wapi walipotokea, wametengenezwa kama wachezaji tangu wakiwa na umri mdogo. Pathway yake unaikuta. Ndio maana umewakuta wale under 17, under 19 wote, under 21 wote wanajuana, wanakuwa hivi, wanakuwa. Kwa unaona kabisa wapi walipotokea. Lakini sisi hapa, mimi nikuuliza Mzamiru wewe kapitia pathway gani? Yaani unapata tabu yani. Yaani hao wengine Yesu atakwambia nilikuwa academy nilikuwa, lakini kweli as proper tumewa develop vile. Wachezaji wetu wengi sana, tushukuru Mungu tu tumezaliwa na hivi vipaji na wanaonesha ile hali ya kupigana uwanjani, lakini kiukweli hatujawatengeneza kivile. Kwa hata hiyo kwenda kukaa kwenye shirikisho ya nini kubadilisha vitu, tunahitaji kama taifa msaada kabisa, yani hata kutoka serikalini. Tunafanyaje kuhusu michezo, sio football pekee yake, kuhusu michezo kiujumla. What do we do? Wapi tunapoanzia? Tunarekebisha sehemu gani? Kila kitu lazima kiwe na msingi wake. Ukiwa na msingi wake, manake ni rahisi sana kuutumia ule msingi kutengeneza bidhaa ambazo ni bora. Ukitengeneza bidhaa ni bora, kocha anakuwa ni mtu wa mwisho kabisa. Lakini matokeo yake unasema kocha huyu hafai, kocha huyu hafai, tutabadilisha hata makocha 100, lakini kama hatufanyi yale mambo ya msingi kwa usahihi, hatuwezi kufika.
Unaonaje ukienda kuchukua fomu pale ukaongeza CV?
Nikachukua fomu ya
Wewe hujasikia kama fomu zinatoka?
ha.
Wapi hapo? Fomu zinatoka wapi?
Si pale Kariakoo, mtaa wa Jangwani. Si vile
Si pale siwezi kushindana na mtu yoyote pale.
hawakuwezi kabisa.
Yani sio sisi waizi ambaye ameenda kuchukua fomu ya urais. Kama unataka kuwatibua saizi atokee mtu afu aseme mimi nimechukua fomu ya urais na mpinga huyu na mshinda.
Si unampinga kwa fact, kwa nini usitokee ukampinga kwa fact? Una fact sana wewe Ambangile.
Fact kama zipi ambazo mimi nitaziweka pale afu nitamshinda huyo ambaye amechukua fomu, kwa sababu fact zake zimeshaonekana. Mimi zangu zinakuwa malikauli.
Kauli muda mwingine inauza.
We sio kwa sasa hivi Kuala Lumpur. We siwachezewe.
Kwa hiyo hutaki kuongeza CV.
Amna aise, alafu sijawahi kufikiria kuwa rais wa klabu. Na napenda sana niwe katika technical level.
Hata kwenye body huko. Ukizurura wewe kwa uwezo wako Ambangile, utaona wananchi mbali.
Muda wake utafika. Alafu kwa nini tu labda iwe labda Simba, Yanga? Hapana. Napenda kwenda kwenye klabu ambayo yani ilikuwa bado haina structure kabisa, yani kwamba siku nakaa nasema
Ili wakununue siku moja.
labda kama nataka kwenda kwenye klabu ambayo mimi naipenda zaidi, Manchester United. Yes.
Mbona umeenda mbali?
Hiyo ndio klabu nataka mimi kufanyia kazi. Na ndo ndoto zangu hizo.
Lakini unamuonaje labda aliyechukua fomu ya urais?
Wao wamefanya kazi nzuri, unajua wameenda miaka 4 bila taji. Alafu aliwahi kuahidi, na uzuri ni kwamba nakumbuka alikuja hapa hapa kwenye station yetu. Aliahidi pale pale Yanga wasipotoa ubingwa mniulize mimi. Kwa hiyo ule msimu wa kwanza ulivyopita kapa ujue kwa msimu wa pili ilikuwa kwa namna yoyote inabidi watoe ubingwa, na kweli credit kwao, wameboresha timu kwenye uongozi, wamekuwa vizuri, mshikamano umekuwa mkubwa, tunaona matokeo. Nafikiri labda sijui yatokee maajabu gani, maana katika mechi nne wanahitaji alama 3 tu. Kwa hiyo sijui labda yatokee maajabu gani ya kutokea washindwe, maana wanaweza wakasema ni wapate hata sare mechi zote tu wanakuwa mabingwa. Kwa hiyo sijui maajabu gani yatokee wakose ubingwa, lakini inavyoonekana kwa 98% ni mabingwa wapya. Na nafikiri kama unataka kufanya kampeni nzuri ni hiyo ambayo unafanya kampeni huku umeshikilia ubingwa, kwamba niliwaambia nitawapa ubingwa na ninawaahidi tena tutaendelea akishasema niliwaambia tutapata ubingwa hapa na wameushikilia hivi kombe lile, alafu hapo pawaambie tutaboresha zaidi, automatically watu watamwamini tu. Sasa tuamini kutokana na kitu ambacho tangible kipo kakishika, kuliko ni kwamba labda wangekosa ubingwa safari hii. Nafikiri hata yeye mwenyewe fomu asingeenda kuchukua, kwa sababu angewaambia nini tena wananchi kwamba utatuambia nini tena? Yote ambayo ulituambia ameshindikana. Nafikiri hata saizi wale ambao walitaka kuwa wapinzani wake watakuwa wanaona hakuna haja, utaenda pale alafu haiwezekani. Yani kwamba yani sasa hivi kila mwananchi anamwangalia yule, anaona kazi unaifanya ndugu ni kazi nzuri sana. Kwa hiyo
Kwa hiyo wewe kama mwananchi unamsupport?
mimi huwa na support watu wanaofanya vitu vizuri, sio tu Yanga. Yani ikitokea mtu
Basi ndio maana nimesema kama mwananchi.
mimi kama George Ambangile.
Sijamaanisha.
Mimi kama George Ambangile.
George, tumalize na hili. Na mtu ambaye unataka kumalizia?
Nasema mimi kama George Ambangile, mtu ambaye tu anafanya kazi vizuri kwa maslahi ya taasisi anayofanyia kazi, anatiki ya kijana.
Sio. Tumalize na hili bwana. Hivyo ukisikia mtu anasema control chumba. Ah, yule bwana akipewa mali control chumba. Wewe unaelewa nini?
Uwezo wake wa kumiliki mpira ni wa chini sana. Yeah.
Nani control chumba hapa nchini?
I
Majirani!